Tukamzungumza mwezi mzima, lakini ikawa bado hatujamaliza manakibu yake. Na alikuwa anashirikiana na ndugu yake Sheikh Abdul Mannan. Ndio watu wawili hawa. Mimi mwenyewe binafsi kichwani nilikuwa na watu hawa wawili katika upande wa fani hii, Sheikh Abdullah Daud na Sheikh Abdul Mannan. Na ndio maana aliponjoo Sheikh Abdul Mannan, Sheikh Abdul Mannan, salim ala almuslimin awalan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni Sheikh Abdul Mannan ambaye alikuwa ndio anakwenda sambamba na Sheikh Abdullah Daud. Ukiwa kuna hili anafanya hivi, akiwa hivi anafanya hivi, basi tunaona raha tu Tanzania kwa kuwa na vijana wetu wa namna hii. Inshallah rejea, Mwenyezi Mungu akujalie khair. Mwenyezi Mungu naye atamjalia khair inshallah. Naam. Sheikh Abdul Mannan ambaye tumemsimamisha punde hapa, tukamweleza kwamba huyu ndio aliyekuwa jamaa yake mkubwa Sheikh Abdullah Daud, na ambao fani yao ni moja. Ameanzisha daura msikiti wa Mtoro, nadhani itaanza siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumamosi, Jumamosi na Jumapili kila wiki kwa ajili ya kusoma mambo haya ya riwayati hizi qiraati. Kwa naomba mashekhe walimu wale na haswa wenye fani hiyo waende wakasome. Hiyo ni fursa athamina alwahida, nendeni mkasome baada al-asri msikiti wa Mtoro pale pana almadrasatul Muhammadiyya, mtakutana na Sheikh Abdul Mannan, kisha mtapata kutengeneza viwango. Mtu hutakiwi kukaa mahala pamoja katika elimu. Wa kun kanahli, iwa kama nyuki. Annahlu lamma jana lana min kulli fakiha hawalana aljawharain alsham'a walasala. Alsham'u nurun adhimun yustadha'u bih walasalu yubri lana alasqama walilala. Kwamba nyuki pale ilipokuwa katika kila ua anakwenda kuchukua kitu katika kila ua, kutoka ua hili anakwenda lile, anakwenda lile, anakwenda lile. Asema kwa kazi yake hiyo ameweza kutukusanyia jauhari mbili, nta na asali. Nta ndio hii inatengenezwa mishumaa na nini, kwa hiyo inatupa mwanga sisi na kutumulikia, kutuondoshea kiza, tukafanya kazi zetu kwa mwanga huo. Lakini asali inatuponeshea magonjwa mbalimbali mazito, ni dawa, anatuambia msemaji mmoja. Kwa hiyo na wewe kama talibul ilmi kuwa kama nyuki. Kwa hiyo nawaomba walimu mwende pale msikiti wa Mtoro katika Almadrasatul Muhammadiyya, mtamkuta kijana wetu Al-Ustadh Abdul Mannan ambaye ataweza anafanya daura ya kusomesha mambo ya qiraati pale na mambo mengine mtayakuta huko. Mwenyezi Mungu awabariki na awafikishe muweze kwenda kusoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.